Mfuata Rasul au mfuata shetani? Wallahi hujamfuata mtume wetu. Katika sifa ambayo mume mzuri yuko naye ni kwamba hampigi mke wake, hajui kupiga. Never. Umekasirika, hasira imepanda, toka kwa nyumba. Lakini mambo ya kupiga mwanamke, hii itoke katika lugha yako, ni katika aibu. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam, kuna mwanamke ambaye alikuja kuletewa posa, na posa aliletewa na wanaume wawili. Ar-Rasul akasema usikubali mwanzo huyu, usimkubali. Nani huyo? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alimwambia Fatima bint al-Qais. Fatima bint al-Qais radhiyallahu anha alipata posa kutoka wanaume wawili, akataka kujua je, aolewe na Muawiya ama Abu Jahl. Asema wacha nikamshauri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaenda kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam, ambia Rasulullah, kuna wanaume wawili wamenikujia bila kujuana, huyu amekuja kivyake na huyu amekuja kivyake, lakini sasa I'm confused, sijui nimchague nani. Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia nani na nani? Akamwambia huyu ni Muawiya na Abu Jahl. Rasul akamwambia usiwakubali wote wawili, wasikuoe. Na akampa sababu, akamwambia ama Muawiya farajulun tarib la mala lahu, Muawiya kwa sasa hana kitu, hana njia ya kukulisha wala kukuangalia, kwa hivyo ukienda utateseka, hawezi kubeba majukumu yako, bora ubakie kwa babako na mamako mpaka siku atakapopata. Okay, huyu hana na huyu mwingine ana pesa, Abu Jahm. Akamwambia Abu Jahm pia usimkubalie. Ama Abu Jahm fala.